Zaidi ya wachezaji 150 wa mchezo wa golf wameshiriki kwenye mashindano ya siku moja ya mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali George Waitara yaliyofanyika kwenye uwanja wa Lugalo jijini Dar es Salaam. Baadhi ya wachezaji walioshiriki mashindano hayo akiwemo katibu mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Job Masima wamesema mashindano hayo yana umuhimu mkubwa kwao kwani yanachangia kukuza mchezo wa gofu hapa nchini.
Ni kwamba tunaendeleza gofu, na naomba sana kwa waasi wote mnaotazama na wengine mnaosikia kwamba gofu jamani ni mchezo mzuri sana. Angalia, tunao mzee Sarakikya anaye zaidi ya miaka 75, jenerali mstaafu. Tunaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Jenerali Kinana na wazee wengine wengi tu. Kwa hiyo kisingizio cha umri hakipo kwenye gofu, unakwenda na mchezo jinsi ulivyo, lakini niko optimist kabisa kwamba Lugalo leo tunashinda.
Mashindano kiujumla ni mashindano mazuri sana na pia ni mashindano makubwa sana, na vijana tulio wengi tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kikubwa tunategemea lazima tutatoka na ushindi tu.
Kwa kweli yanachangia kwa kiasi kubwa kutoka kwamba kuna wachezaji wanatoka sehemu tofauti kuja kushindana hapa, na mchezo ambao uko unachezwa ni tournament ambayo inachezwa kila mwaka, kwa watu wanafurahia, maandalizi ni mazuri, uwanja ni mzuri, kwa hiyo tunatarajia mchezo mzuri.
Baadhi ya wachezaji walioshiriki mashindano hayo ya siku moja ni pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana, wakuu wa majeshi wastaafu Jenerali Mrisho Sarakikya na Jenerali George Waitara, pamoja na wachezaji mbalimbali wa gofu wale wa kulipwa na riadha. Mtazamaji wa TBC1, mpaka hapo ndio tunakamilisha habari za michezo na burudani na kurejesha kwake Gabriel Zakaria ili aweze kuendelea na wageni hapa.